Samueli wa kwanza inasemaje? Samueli wa kwanza 9 mstari wake wa 6. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 6 inasema, naye akawaambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Twende huko akatuambia habari ya safari zetu. Mara mingi sana watu wamekuwa wakiuliza about one on one, maana nimekaa sana bila kukutana na watu katika meza ya kinabii. Niko na meza, tukikutana hivi one on one, mahali hakuna kamera, mahali ni wewe umekuja, tukiwa wawili na Yesu pale na Roho Mtakatifu, ule mtu anapata, maana kuna mambo huwezi eleza public. So ibada hii ya one on one ama nafasi yangu ya one on one itakuwa tarehe 9 na tarehe 10. Mark my word. One on one itakuwa tarehe 9 na tarehe 10. Ni umaana gani wewe uje kuniona one on one? Kuna umaana gani? Kwa sababu ya kwamba maandiko yanasema, wakasema katika mji huu mna mtu wa Mungu na kila anachoongea huwa kinatukia kweli kweli. Twende huko tukaweze kumuona. Kuna mtu ako na mambo yake private, uko na mambo yako private ya kifamily, uko na mambo yako private. Hata watu wengine, nimedili na watu sana, watu wengine hata utakangi kuonekana kwa kamera, wanataka tu ukuje, maana wewe ni somebody somewhere. Wewe ni somebody somewhere. So kile unahitaji ni uone nabii wa Mungu kando, wewe kivyako. Maandiko yanasema kitabu cha John 3, Yohana 3 verse what? Verse 1 I think, yeah. Verse 1. Let me read there. Acha nisome hapo. Yohana 3 mstari wake wa kwanza inasemaje? Inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kusifanya ishara hizi usifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Sikiza, alimujia usiku, maana alikuwa ni prime minister, alikuwa ni mtu mkubwa, na alikuwa kwanza ni Mfarisayo. Kwa hivyo Wafarisayo walikuwa kinyume na Yesu. Sasa ikabidi wameona kweli nguvu za Yesu, wameona vile Yesu anafanya kazi, wameona vile watu wamepona, wameona vile mambo yako. Basi akasema anaenda usiku. Alienda usiku ndio wenzake wasimuone. Ninajua ya kwamba kuna mtu ananitazama, nasema, mtumishi wa Bwana, mimi ni kiongozi wa kanisa mahali fulani, sitaki kuonekana. Mimi ni kiongozi wa kiserikali, sitaki nije nionekane kwa kamera apostle. Mimi ni wa dini zingine, mimi ni wa whatever. Unajua yourself, unajua vizuri sana. Sasa unatafuta nafasi, unawezaje kumiti Apostle Jeremiah privately, kisiri? Basi ni siku tarehe 9 na tarehe 10. Narudia tena na tena, tarehe 9 na tarehe 10 ni siku yako wewe, uchukue nafasi, umehakikisha kwamba umekuja, na unapokuja unapata mambo nayo yatakuwa sawa. Make sure tarehe 9 na tarehe 10 mwezi huu tunaingia wa 6, wewe umejiprepare, alafu huje one on one. Tukae chini na wewe kwa meza ya kinabii. Tunapokaa chini kwa meza ya kinabii, uniambie nabii wa Bwana, naomba nichunguzie familia yetu, nichunguzie maisha yangu, nichunguzie nini inanikula. Labakata. Tutachunguza, tutaongea na wewe na mambo yatakuwa tofauti na utaona mkono wa Bwana. Kumbuka, usisahau tarehe 9 na tarehe 10 uje mapema. Wale mtakuja ibada ya tarehe 8, wale mtakuwa mmetoka mbali, labda Malindi, labda Kilifi, labda Kisumu, Nairobi na vitongoji zake, Narok, Nyeri, Meru, Nanyuki, Nyandarua, all over the country, Nakuru, Naivasha, wote tutakutana tarehe 8. Hakikisha kama unataka kuniona umechukua hii namba, utawekewa hapo ya booking ya one on one. Ongea na wale wasaidizi wangu, watakupanga the way you can see prophet. Maandiko inasema, wakasema katika mji huu mna mtu wa Mungu ambaye akisema kitu huwa kinatokea kweli, twende tukamuone. Lakini maandiko inasema hapo chini, tutaenda kumuona na nini? Mmoja wao akasema, mimi niko na zawadi, naweza pelekea mtu wa Mungu na aende akafanya nini? Aende akatuambie punda zetu. Nataka nikuambia kwamba kama utaona uniletee zawadi, ukishaongea na watu wangu wakupange, wewe sema mimi naenda kwa prophet, nampelekea zawadi ya mbuzi, nampelekea zawadi ya 10,000, nampelekea zawadi ya 50K, nampelekea hii cheki ya milioni 1 asaidie ministry. Basi sina kitu, naenda tu nimuone prophet ili ya kwamba anifungulie milango. Let me tell you, unaweza kufungiwa milango na watu ambaye usiowajua. That's why unaona ninasema ya kwamba unapokuja one on one, uwe tayari Kutoka kwa meza yangu ya kinabii na mambo tofauti na maisha tofauti. Kuna mambo tunaweza ongea kwa madhabahu, lakini kuna mambo tunaweza ongea katika private. That's why John 3 verse 1, Mfarisayo mtu mkubwa alienda kumuona Yesu usiku private. That's why Samueli wa kwanza 9 mstari wa 6 na wa 7, maandiko yanasema wakasema, katika mji huu mna mtu wa Mungu, twende tukamuone. Kumbukumbu la Torati inasema utakapoona mambo yamekuwa mazito. Kumbukumbu la Torati maandiko inasemaje? Inasema utakapoona mambo yamekuwa mazito kukupita wewe. Deuteronomy 17:8 inasema ikiwa limeshuka neno lililo nzito kukupita wewe katika maamuzi kati ya damu na damu, na kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na kati ya pigo na pigo, nayo yashindaniwe katika malango yako, ndipo nawe uondoke ukwe uende mahali atakapokuchagulia Bwana Mungu wako. 9. Uwaendee makuhani Walawi na mwamuzi atakaye kuweko siku hiyo, uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi yako. It is biblical utoke Kisumu uje kwa nabii umuulize, niko na ministry asioni ikikua, niko na ndoa naona inafurukana, niko na biashara sioni ikienda, what can I do? The prophet. Iko katika maandiko. Sasa imani yako na bidii yako na uamuzi wa moyo wako ndio itakupatia answer ya kesho. Mimi niko hapa katika mlima huu na ninaamini ya kwamba mlima huu huwa Mungu anaongea. Labda kama ujui, just wait and see. Miujiza hii yote unaiona mingi huwa inatendeka ninaposhuka katika hii mlima. Utachukua hii namba unaiona ikiwa katika skrini yako, na namba zile nadhani ingewekwa kama mbili kwa sababu watu ni wengi zaidi. Utachukua hii namba, utaongea na wasaidizi wangu, watakuonyesha, watakuambia ukitaka kuona nabii, maana lazima kuwe na protocol. Ukitaka kuona nabii, hii ndio protocol, na naamini ya kwamba utatoshea kwa hiyo protocol na utajiandaa mapema. Nimekutangazia mapema sana, utajiandaa mapema, uamini Mungu kwamba nitajiprepare kitambo hiyo tarehe ifike, nitakuwa sawa, nitakuwa nimetoka Malindi, nitakuwa nimetoka Kilifi, nitakuwa nimetoka Mombasa, nitakuwa nimetoka Busia, nitakuwa nimetoka Kisumu, nitakuwa nimetoka Nakuru, nitakuwa nimetoka Naivasha, nitakuwa nimetoka Meru, nitakuwa nimetoka Nanyuki, nitakuwa nimetoka Nyeri, nitakuwa nimetoka Murang'a, all over the country, nitakuwa nimetoka Kitui. Wewe prepare yourself na uombe Mungu kwamba nikikutana na mtumishi wako maisha yangu isibaki kuwa ya kawaida, na Mungu naye atakubariki. Kwa hivyo chukua hatua yako sasa, kazi ni kwako. Mimi yangu nimeongea na Mungu, ameniambia nikuone hiyo tarehe. Sasa kazi ni kwako, utawezaje kufika? Naye Bwana atakubariki. Maandiko nasema wakampelekea zawadi. Ukiona niletee zawadi, labda uko Uluyani, useme nataka kupelekea zawadi Apostle miwa, nachukua miwa moja tu nimpelekee, sawa? Ukiona uko Meru unataka kuletea kikwa, unasema nachimba kikwa leo, napelekea Apostle hiyo tarehe, sawa? Ukiona niletee milioni 1, uandike cheki ya 1 million, useme nikikaa tu na yeye kwa mesa natoa hii milioni 1 isupport kazi ya Mungu, sawa? When you support God, Mungu naye anatuma msaada. Ukifanya the right things mbele ya Mungu, naye Mungu ataifanya the right time. Narudia tena, ukifanya the right thing kwa Mungu, Mungu naye atafanya the right time kwa wakati wake. Kwa hivyo ni wewe tu. Ukisema niletee zawadi ya 20,000, niletee zawadi ya 10,000, sawa. Ukiona niletee zawadi ya title deed ya shamba, niambie Apostle, mimi niko Busia, niko na shamba title 2, nimeona nikuletee moja, tuma watu waende waone shamba Busia. Ukiona niletee ploti, sawa. Ukiona niletee gari, sawa. Kwa hivyo anything, zawadi tu useme naenda naye. Basi unaweza kusema Apostle alisema tuende na zawadi. Hapana. Kama hauna, no problem. Wewe una mahitaji, ungetaka kuniona, just come, tukae chini na Yesu atatupatia answer.